Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzindua awamu ya pili ya reli ya kisasa ambayo inaanzia Nairobi hadi Naivasha. Na Bridget Ngana.
Na asante sana Doreen Majala. Kama ulivyosema, tuko kwenye kituo cha SGR cha Mai Mahiu na ni hapa ndipo Rais Uhuru Kenyatta anatakiwa kukamilisha safari yake ambayo amekwisha ianza pale kaunti ya Nairobi Syokimau. Ataweza kupitia vituo tofauti kama vile Ngong, Suswa na pia atakamilisha safari yake hapa. Wakazi wa hapa wameweza kujitokeza kwa wingi, lakini pia niko naye aliyekuwa balozi wa nchi hii Uchina na pia alikuwa waziri katika serikali pale za awali, anayejulikana kama ambassador ama balozi Julius Sunkuli, na yeye ameweza kufika hapa kwenye sherehe hizi. Naweza tueleza tu muhimu wa miundo msingi huu kwa nchi hii na hasa hapa Mai Mahiu, itasaidia Kenya kwa njia gani?
Asante sana. Tunafurahi siku ya leo kuja kuanzisha ama kusimama katika station hii ya Mai Mahiu tukisherekea kufika kwa SGR hapa. Tulipoanza mradi huu ni mimi nikiwa balozi wa Kenya katika China, tulijua kwamba train reli itafungua nchi yetu iwe inafikika kwa njia rahisi na mizigo iwe inabebwa kwa njia ambayo inakuwa kwa wingi na ambayo haitaleta hasara kwa mabarabara yetu.
Ndio. Ndio.
Lakini station hii ambayo iko katikati chini ya area ya Wamasai na Wakikuyu na makabila mengine itakuwa ya manufaa, itafungua uchumi wa area hii kwa njia ambayo haitajulikana kwa siku zijazo.
Ndio. Ndio.
Hapa mahali tumesimama saa hizi panaonekana kama ni mpunga, lakini si mpunga tu, ni area ambayo itakuwa mji kwa within a few days hapa itakuwa ni mji hata kushinda Mai Mahiu kwenyewe.
Ndio. Ndio.
Barabara hii pia ambayo itafuata reli itakapopita hapa, hiyo miradi miwili itafanya area hii ya Suswa iwe ni mji mkubwa kabisa.
Ndio. Ndio. Umeweza kusema ulikuwa balozi wa nchi hii, nchi ya Uchina, wakati ambapo mradi huu ulikuwa inapangwa. Kuna wale wanahisi kuwa mradi huu pengine imekuwa hasara kwa nchi hii. Wewe ukiwa pale, baadhi ya viongozi ambao waliongoza reli hii kuidhinishwa, unasema vipi?
Najua kwamba kumekuwa na changamoto mengi sana katika mradi huu, lakini ukiangalia siku zijazo, vizazi vijavyo vitakuja kushukuru wale ambao walifikiria juu ya huu mradi. Najua kuna mengi ambayo unaweza kusema haingefanyika, lakini hii project kufanyika ilikuwa ni lazima kwa sababu inatuweka mbele. Kabla ya Kenya, wakati Kenya ilikuwa ikijadiliana na Uchina kufadhili mradi huu, Tanzania tayari ilikuwa imeanza, lakini tukaenda mbele ya Tanzania. Sasa wengine ni kutufuata. Well, sote tungetaka mradi huu ungejengwa kwa bei ambayo haikuwa juu sana, lakini faida ya mradi huu haiwezi kusemekana kwamba ni ndogo.
Kuna wale pia wanahisi kuwa mradi huu utaweza kumaliza biashara ya kuferi mizigo kutoka kwenye port ya Mombasa na kuelekea hadi Kisumu na kwa nchi zingine jirani. Wewe unahisi vipi kuhusu hisia hizo?
Well, nafikiri hizo ni competition baina ya biashara za reli na biashara za lori, lakini mimi ninasimama hapa kuzungumzia juu ya faida ya mwananchi.
Ndio. Endelea.
Nchi ambazo zimefaulu kuwa na usafiri mzuri wametumia reli, na nafikiri wakati reli inaendelea kuendelea, lori itaanza kazi yao kutoka hapa na iende mbele. Mimi sioni kama lori itakosa kazi yake, lakini hatuwezi kuwekwa kuwa mateka ya watu wa lori ili tusiendelee.
Ndio. Ndio. Pia ulisema kuwa nchi hii ndio imekuwa ya kwanza kuweka mfumo wa reli aina hii hapa bara la Afrika Mashariki. Wanasema pia tumeweza kutumia fedha nyingi, lakini nchi jirani Tanzania pia imeanza, lakini wanasema gharama hiyo ni chini sana kulingana na ile ya Kenya. Nini inafanya hii ya Kenya iwe ya bei ya juu zaidi?
Hiyo siwezi kuzungumzia juu yake. Sote tungetamani kwamba ingekuwa bei ya chini, lakini sasa hatuwezi kurudisha mtoto ndani ya tumbo. Project tunayo, tujaribu kabisa kuifadhili kwa njia ambayo itarudisha senti zetu.
Ndio.
Usafiri ni kitu ya maana, uliweza sema pia itajenga tu sio economy ya hapa, lakini pia ya pale ambapo reli hii inaweza kupita. Kama balozi pia naweza niruhusu tu nikishinda nikiashiria cheo chako balozi, unahisi kuwa kwa wakati huu hii dry port ambayo inaweza kuja hapa Naivasha, kaunti ya Nakuru, pia itasaidia usafirishaji wa vitu kutoka hapa na nchi zingine jirani?
Definitely itakuwa ni project ambayo itasaidia nchi ya Tanzania, ya Uganda, itasaidia hata Rwanda. Ingawa wakati huu hawajachukulia project hii kufikisha nchi zao, lakini hakuna njia wataepuka bahari ya Mombasa. Bahari ya Mombasa italeta vitu vyake hapa, na kutoka hapa itakuwa ni mwendo mfupi sana. Kama lori ilikuwa inachukua siku 4 kutoka Mombasa kwenda Malaba, sasa itachukua siku moja ama siku 2. Alafu kwenda mahali ilikuwa inaenda haitakuwa muda mrefu sana. Hii itafupisha sana mwendo wa mizigo.
Ndio. Kwa ufupi pengine najua unaweza kuwa unajua kwa muda maybe najua kuanzia Suswa kuelekea Nairobi inachukua masaa karibu 2 kwa mtu kusafiri, na pia wananchi pia wana nafasi ya kutumia SGR hii, sio mizigo peke yake, ama ni vipi balozi?
Ni kweli, tulikuwa tunasema tu lazima wajenge barabara ifike Suswa iwe fupi kidogo. Wengine wetu ambao tunatoka Narok County tutaleta magari yetu na kuegeza hapa hapa, alafu hatutakuwa na hii shida ya escarpment tena. Tutakuwa tunafika kwa urahisi sana. Ukitaka kwenda Mombasa ama uwanja wa ndege, hakuna haja kwenda kusafiri kwa ile traffic ya Nairobi. Tutaingia kwa reli hapa na muda mfupi tutakuwa kwenye uwanja wa ndege. Hii ndio itakuwa ndio njia ya usafiri mzuri sana. Inakuwa namba 2 kwa ndege, namba 1 kwa sababu sio kila mtu anaweza panda ndege, lakini gari ya moshi kila mtu atapanda.
Aya, asante sana. Huyo alikuwa, lakini kabla nikuachilie, tueleze ujumbe wako kwa wakazi wa hapa. Wewe ni balozi na pia wewe ni mwanasiasa, unaelewa sana fika shughuli na masuala ya nchi hii. Ungependa Wakenya wajue vipi kuhusu mradi huu ambao wengine wanahisi kuwa hatutaweza kuifikisha hata Malaba kwa sasa?
Well, ningesema watu wa hapa waone hii kama ni nafasi nzuri. Kwa Kiingereza, take advantage of the opportunity. Usione ubaya sana. Hapa kama wewe ni mfanyabiashara wa mahoteli, kuja jenga hoteli hapa. Kama wewe ni mfanyikazi wa kujenga mahospitali, jenga clinic hapa.
Hakika wanapoendelea kusonga kuzindua, tuwashangilie kwa makofi.
Kama wewe ni mtu wa kuuza bidhaa, tafuta duka hapa.
Hawa wanaitwa Manta Choir, washangilie kwa makofi kwa ajili ya utumbuizo wao.
Hii ndio itakuwa center nyingine itakayoleta watu kutoka taifa la Kenya na itakuletea biashara hapa hapa.
Kwa nafasi hii
Ujumbe kwa wale ambao wanakuja na pia wanatarajia rais hapa, hali ni vipi?
nataka tukaweze kupata kutumbuizwa na kikundi ambacho
Mradi itaendelea na serikali inasimama imara na mradi huu, ndio?
Mimi naona kila kitu iko sawa.
Ladies Choir ambacho kitatumbuizwa na Church and Art
Watu hapa, wananchi wako na furaha. Kuna waimbaji wa Nyakenywa, kuna wengine kutoka pahali pengine, na watu wamefurahi, na nasema kwamba karibuni hapa, sote tusherekee, kwa sababu hii historia sio ya kurudiwa kila siku.
Kwa hivyo tunaomba ya kwamba hawa wakaweze kusogea karibu, wakaweze kuendelea kutumbuiza. Shukuru sana kwa sababu ya utulivu tunapozidi kungojea mgeni wa heshima katika hafla hii, wa uzinduzi huu wa maendeleo.
Asante sana. Asante sana. Huyo alikuwa ni aliyekuwa balozi wa nchi hii huko Uchina, na amesema kuwa mradi huu wa SGR ambao kwa sasa awamu ya pili ndio imeweza inazinduliwa kwa sasa na Rais Uhuru Kenyatta, ameweza kusafiri kutoka Syokimau, kituo cha Syokimau kule kaunti ya Nairobi, ameweza kupitia kaunti ya Kajiado akipitia Ngong pale.
Nashukuru sana tunapongojea Kenya Ladies Choir ambayo itatumbuizwa na Church and Art High Students.
Pia ataweza kuzindua mradi wa maji ambao pia umefadhiliwa na ENSDA, na hiyo ni mamlaka ya maendeleo ambayo inazingatia eneo la kusini mwa bonde la Ufa.
Karibuni sana kwenye jukwaa ili mkaweze kuendelea
Wameweza kuzindua mradi wa maji ambao ilitokana na mradi huu wa reli.
wimbo
Inasemekana kuwa wakati wa ujenzi wa tunnel, Doreen utanieleza tunnel kwa Kiswahili ni nini, lakini waliweza kupata maji pale, na hiyo pia rais anapitia pale ili aweze kufika hapa kuzindua maji hiyo ambayo inaweza kusaidia zaidi ya watu 10,000.
mitatu Kenya wote, nchi yetu inapendeza, kufurahia.
Kwa sasa tumezungumza na aliyekuwa balozi, amesema kuwa mradi huu ni cha kipekee kwa nchi hii, na pia tumeweza kuongoza Afrika Mashariki katika mradi huu ambao itaweza kubadilisha jinsi tunavyosafiri na pia jinsi tunavyoweza kusafirisha mizigo yetu kutoka bahari au kutoka kaunti ya Mombasa na kuelekea ndani kwa nchi tofauti kwenye kanda hili la Afrika Mashariki. Doreen.
Naam, shukran sana Bridget Ngana.